Tumenielewa? Na sisi tulikuwa tuna kitu kimoja wazazi wetu walikuwa wanatufundisha, akiweka kitu hapa, kama hajakuruhusu chukui, sio cha kwako,
Mm. Yeah.
mpaka akwambie chukua chungwa hili.
Na katika hilo unalosema kuna watoto wanatumwa kanunue unga, inarudi 50 ananunua pipi.
Ndio maana nakwambia sasa ni ufikishaji wa taarifa.
Yes.
Unajua kwenye malezi na matunzo hayo mnayosema ni kuna namna gani unayofikisha taarifa.
Mm.
Kwa mfano hapa naweza nikatofautiana kidogo na dada alipomsifia mwanaye kumpa 27,000.
Mm. Mm.
Lile ni kosa. Mtoto hatunzi pesa, pesa anatunza mzazi au mlezi. Huyu alitakiwa mtengenezee mtoto mazingira ya kwamba chenji zake arudishe, anaporudi akupe wewe mzazi utunze, kwa sababu leo kakupa 27,000, akatokea mtu akimpa 50,000 akiweka pale, wewe hujui kwamba mtoto wangu kumbe kuna mwanaume au kuna mtu anamlaghai anampa 50,000.
Mm. Mm.
Mimi ni mwenyekiti wa shule tofauti, sitazitaja shule.
Mm.
Tulikuwa na mtoto, huyo mtoto alifaulu, alienda shule nyingine, lakini mtoto huyu walimu waliwahi kumkamata na shilingi 300,000.
Mm.
Kumbe siku hiyo alilopoka tu yule mtoto, kule mtoto alikuwa analawitiwa,
Mm.
sio, umeelewa? Mtoto wa kiume, walimu walimkamata na 300,000, akasema pesa nimepewa na babangu mdogo.
Ndio. Mm. Mhm.
Tukamtaiti na kuna afande mmoja polisi kata, tukamtaiti na afande. Baada ya kumtaiti, kumbe yule mtoto kuna mtu anamwingilia. Tukaita mama yake. Mama kufika pale, mama anaulizwa, wewe kumpa, kuna babake mdogo anampa hela hizi bei gani?
Mm.
Anaonyeshwa 300,000, anasema mimi sina huyo baba mdogo.
Mm.
Lakini hizo pesa akirudi nazo nyumbani anamwambia mama, nimeokota pesa 20,000 30,000. Anasemaga mimi ananiletea pesa, anasema ameokota. Kuna muda mwingine analetea 50,000, mimi najua mtoto wangu ana bahati. Umeona sasa?
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Niongea ni kitu kimenyooka.
Mhm.
Sio, umeelewa? Siwezi kutaja jina kwa sababu ya kulinda usalama wake.
Mhm.
Siwezi kumtaja huyo mama wala siwezi kutaja shule.
Na si sheria, yes.
Yes.
Mm.
Lakini reality kama tunazima mic nitakwambia ni nyinyi kwa sababu tuko ndani.
Na utaniambia ndugu yangu.
Sio, umenisoma?
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukabidi tumtete mtoto yule, mtoto akatupeleka mpaka kwa yule mwanaume ambaye anayempa hizo pesa.
Mm. Aliyempa.
Ni mwindi mmoja maeneo ya mjini hapo, mjini iko ndefu.
Mhm. Mm. Utanipa huo ubuyu ndugu yangu.
Mjini, ukitaja mjini iko ndefu.
Mimi na wewe udugu umara.
Unajua Kariakoo sio mjini eh?
Okay.
Kariakoo ni sokoni.
Mjini wapi?
Mjini ni posta.
Posta, sawa.
Kariakoo sio mjini kabisa.
Maana sanamu liko posta tu.
Kwa hiyo watu wengi wanajua Kariakoo ni mjini. Kariakoo pale ni kwa sokoni.
Hapana.
Na ndio maana hawana uwezo wa kuwafukuza wale wafanyabiashara.
Sokoni. Mm.
Kwa hiyo maana yangu ni nini sasa? Kwa hiyo maana yangu ni ule ufikisha. Sasa kwa mfano dadangu hapa, yeye kafurahi kaazimwa shilingi 27,000.
Eh.
Umejua na bei gani? Je, unaamini hiyo 27,000 ni makusanyo ya changes zinazolaki?
Mhm.
Labda hapo nimsaidie.
Na naomba nimalize.
Hata utakuja Madam Edna, atakuja.
Kama ana kitu anataka kusaidia asaidie, yeye ndio vizuri ananitengenezea point nyingine.
Nimtengenezee point.